Mikono hivi, mkono mwingine huku, mwingine hivi. Alipokuwa hivi, manake mkono mmoja alikuwa amemshika Mungu na mkono wa pili alikuwa amemshika nani? Mwanadamu. Akawaunganisha. Manake Yesu alisimama katikati ya lile shimo ambalo lilikuwa katikati ya mwanadamu na nani? Na Mungu. Manake Yesu akasimama hapo, washike wawili, washike hawa. Kwa Yesu akasimama katikati, manake hakuna uwezekano wa mwanadamu kuja kwa Mungu pasipokuwa nani? Yesu. Ili mwanadamu amuone Mungu lazima apitie kwa nani? Kwa Yesu. Yesu ndiye kiunganishi cha mwanadamu na Mungu. Maana yake kumkataa Yesu kwenye maisha yako ni kutangaza kuwa mimi ni wa jehanamu moja kwa moja. Kumkataa Yesu hakuacha kutudanganya. Najua dini yako imekufundisha, imekuambia kuwa Yesu ni mtu fulani, Yesu ni hivi. Nisikilize, Yesu ndiye kiunganishi chako na Mungu. Hakuna uwezekano unaoweza kumfikia Mungu pasipo nani? Yesu Kristo. Maanake kumkataa Yesu ni kumkataa Mungu mwenyewe. Haleluya, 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 haleluya. Acha nikwambie maneno ya mwisho. Biblia imesema hivi, mtakaposema hayo yote msiache kuambia haya maneno ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme wa Mungu umekaribia. Mungu baada ya kuona dhambi ni nyingi, watu wanafanya dhambi na hawasikii, akatoa suluhisho, akasema hivi, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu sana, mwenye kuzini na azidi kuzini sana, ili atakapotupa kwenye moto, yani atupwe kwa uhalali kabisa. Mwenye kuchukua wanawake za watu, chukua hata mama yako ulale naye, shauri yako. Mwenye kubeba mimba na kuziporomosha, poromosha sana, lakini ipo siku ambayo utajuta haya yote uliyafanya. Ipo siku ambayo sauti za watoto ambazo umeziua, sauti za mimba ambazo umetoa, sauti za hayo yote unayofanya, sauti za ulevi unaofanya, ipo siku, sikia nikwambie, kinachokufanya ufanye dhambi ni huo mwili, alafu huo mwili ni udongo tu, huo mwili utaoza, huo ni udongo tu unaonuka. We muangalie mtu ambaye amekufa siku 2 tu, kama hajawekewa dawa ananuka.